Hadathana Bishr bin Zayyat Abdullahi wanamwaga cheche عن الأعمش وخطاب وعنبسة ونحو من 50 شيخا كلهم يسندون هذا الحديث إلى أمير المؤمنين علي رضي الله عنه أنه قال. Kutoka kwa A'mash, Khattab, Ambasa na watu 50 wote wanaisukuma hii hadithi kwa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, Allah amridhie, annahu qala, amesema ya ayuha nnas ihfadhu anni khamsan ihfadhu anni ithnaini wa wahida ala la yakhafanna ahadun minkum illa dhanba, hifadhini kutoka kwangu matano, kutoka kwangu mawili yanakuwa masaba, kutoka kwangu limoja yanakuwa manane. La kwanza, ala la yakhafanna ahadun minkum illa dhanba, asithubutu yeyote miongoni mwenu kuogopa isipokuwa ogopa dhambi yako. Wala yarju illa rabba, usimtaraji yeyote isipokuwa Mola wako. Eti fulani ndo namtaraji, naona kama maisha yangu yatafaulu kwa sababu ya fulani. Mola. Wala yastahi minkum ahadun idha lam ya'lam ay yata'allam. Kwenye chapa yangu pako kosa tunaliacha. Asithubutu yeyote miongoni mwenu kuogopa au kusikia haya jambo asilolijua kulisoma. Usisikie haya. Mimi nasikia haya utanicheka, mimi sijui, nikisoma utanicheka. La la la, hapana hapana. Ali anakataa. Soma, wakitaka wacheke. Sema lenye ujue, wakitaka wacheke. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaogopa akiona watu wasomi. Soma. Imamu Shafi na Imamu Shabi wananukuu kwa anasema kwamba la yanalu alilm mustakbir wala mustahi, hapati elimu mwenye kuwa na jeuri wala mwenye kuwa na haya. Wala yastahi ahadun minkum in suila wa huwa la ya'lamu an yaqula la a'lam, asithubutu mmoja wenu kusikia aibu atakapoulizwa jambo asilolijua akasema sijui, asifanye hivyo. Jambo aulijua sema sijui, unasema uongo wa nini? Unabahatishia nini? Sema sijui. Waalamu anna sabra min al-umuri bimanzilati ra'si min al-jasadi, fahamuni kwamba subira kwenye mambo ina nafasi ya kichwa kwenye mwili. Fa idha faraqa ar-ra'su al-jasada fasada al-jasadu, pindi kichwa kitakapoachana na mwili, mwili umeharibika. Hivyo ushawahi kumuona mtu anaishi bila kichwa? Wa idha faraqa sabru al-umura fasadat al-umuru, siku subira itakosekana kwenye mambo, mambo yako yote yanaharibika. Thumma qala radiyallahu anhu, ala adullukum ala alfaqihi kulli alfaqih, ni kuelekezeni kwa mtu mwenye kufahamu, amefahamu kabisa vizuri, ndio mwenye kufahamu kweli. Qalu bala ya amira almu'minin, wakamwambia ndio, tupe tupe. Qala man lam yuayisi nasa min rauhillah, nikwambieni shehe wa ukweli, Ali ndio anamwambia, nikwambieni shehe wa ukweli ambaye mtaenda kutafuta elimu kwake. Wakamwambia ndio, kana kwamba Imamu Ali ananiambia mimi na wewe. Shehe wa ukweli ambaye mtaenda kutafuta elimu kwake ni yule ambaye man lam yuayisi nasa min rauhillah, hawakatishi tamaa watu kwenye huruma wa Allah. Huyo ndio shehe wa ukweli. Unaenda kumwambia shehe, bwana mimi nifanye ile kosa hivi, Allah atanisamehe. Aya ya. Wewe ndio husamehewi, wewe funga virago. Unaenda kwa shehe unaambia bwana mimi nifanya kosa kubwa. Kwanza unakuja kuniambia nini? Unaenda kumuuliza mtu shekhe, unaenda kumuuliza swali anakasirika kabisa na waka moto. Kuwa mpole wewe. Yaani unamkatisha mtu tamaa. Shehe wa ukweli ni yule hamkatishi mtu tamaa kwenye huruma wa Allah. Walam yuqanniti an-nasa min rahmatillahi ta'ala, yule ambaye hawakatishi tamaa watu kwenye upeo wa Allah. Anaambia watu umefanya kosa, tubia, kosoa kosoa kosoa, usibaki kwenye dhambi. Leo mtu akwambia si bana kwa tauba, Allah akujibu walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Kosa leo unafanya kwa bahati mbaya, sawa, unasameheka, lakini lile maksudi, kwa maksudi tutatubia. Waman lam yu'mini an-nasa min makri llahi, sio ukweli ni yule ambaye yani hawapi watu moyo, jifanyieni jifanyieni, Allah shawasameheni. Dini ni nyepesi ba, Dini nyepesi, fanya. Huyo sio shia ukweli. Lazima wafungie watu milango, watishie usalama. Ni vitu viwili, kutisha na kuelekeza watu wamtaraji Allah. Waman lam yuzayyini linnasi maasi Allah, shia wa ukweli ni ule hawapendezeshei watu maasi. Yani manake jambo la maasi unalishikilia, unalirahisisha kweli mpaka watu wanaona kama inajuzu kulifanya. Au sio shia wa ukweli. Wala yunzilu al-arifina al-muwahhidina aljanna wala yunzilu al-asina al-mudhnibina an-nar hatta yakuna ar-rabbu huwa alladhi yaqdi bainahum. Wana tauhid wenye kumjua Allah hawataingia peponi. Watu wa maasi wenye kufanya madhambi hawaingii motoni mpaka Allah ahukumu. Wala yamananna khairu hadhihi al-umma min adhabi llah, wasithubutu watu wema katika huyu umma kwamba wao hawataadhibiwa na Allah. Yani ukijiona huko hajati, shehe, msalihina, usijipige mkifua, sisi ndio wana imani bana, tupo peponi sisi bana. Hapana, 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 usifanye hivyo. Allah anasema fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Mtu ambaye hajali na hasira ya Allah, mtu ambaye anajiweka katika watu washafaulu, si ndio watu wa peponi, huyo amehasirika. Suratul A'raf aya 99. Wala yayasu sharru hadhihi al-umma min rauhi llah, na watu wenye kufanya maasi katika huyu umma wasikate tamaa kwenye huruma wa Allah. Mtu asiseme mimi maasi nishafanyaga, hata nasikia hata haya kusoma Qur'an, nasikia hata haya kusali, nasikia hata haya kufanya dhikr, nasikia hata usisikie haya shekhe wetu, tubia kala yakun shay, tubia kana kwamba hakuna kitu, jikurubishe kwa Allah. Allah anasema la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun, wanaokata tamaa kwenye huruma wa Allah makafiri. Sura Yusuf aya 87.